Mara ya pili, na watu wenye sauti kama hizi mara nyingi hawawezi kuwa na vitambi. Kwa hiyo utakaa muda mrefu kwa sababu kamwili kakavu akana kakitambi, sauti nyembamba. Tuko pamoja na nashukuru kukutana tena kwa wale ambao tulikuwepo Ijumaa iliyopita na ambao hawakuwepo. Mimi nilikuwepo Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo naanza kuwa mwenyeji taratibu hapa kwa Ustazi Othman Michael. Na ule ufamilia niliousema wiki iliyopita kwamba tutakuwa kafamilia, ndio hivi naanza kuwa taratibu taratibu na kuwepo mwanafamilia wa hapa.
Mashallah.
Kwa hiyo nawashukuru sana wazee wangu kwa kunipokea, lakini kuna kakitu alisema ustazi hapa Othman Michael, hakuna kakitu kabaya katika maisha kama ufukara. Ulisema ufukara umaskini?
Ufukara.
Ufukara. Ufukara bwana hauna adabu na unatakiwa kweli tuuchukie. Hata kwenye familia unaweza kukawa na wewe ndio mkubwa wa familia au kiongozi wa familia, kuna kashughuli pale umewahi mapema, kwa sababu mara nyingi wale wasiokuwa na hela kwenye shughuli za kifamilia wanawahi. Wanawahi ili kama kuna kazi ya kubeba kuni pale nini nini, azibe yale mapengo yake ya ile kitu alichokisema Ustazi Othman. Unaweza ukawahi kwenye kashughuli pale ukakaa, lakini akaja mdogo wako mdogo tu tena wa mwisho pengine, lakini ana kahera hera, ukajikuta we mwenyewe kutokana na ile hali ukampisha kiti, bwana karibu shehe ukae hapa, shehe karibu ukae hapa. Umeona ilivyokuwa kwamba ufukara unavyokutoa thamani binadamu. Kwa hiyo sio kitu kizuri tukipiganie, na tumuombe Mungu kumtanguliza mbele atusaidie hilo swala na sisi litupitie kushoto. Na nimeona hata ndugu yangu hapa JK toka ameanza kuja kwa Ustazi Othman Michael, ukimwangalia kwa mbali baadhi ya kanzu zake zinaanza kumkimbia, ananenepa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru tuko pamoja, na niongee ukweli nisiyumbishe mambo kwamba mimi nilikuwa sio mtu wa kwenda sana misikitini, lakini toka ile siku ya kwanza nimekuja hapa na ndugu yangu yuko pale, shehe wangu ule, bwana hebu simama kidogo wasalimie. Huyu ni mdogo wangu huyu.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Yeye ni mtu wa masjidi sana, ananihimiza, lakini toka nimekuja siku ile kama umenipiga sindano ile nta, yani nikisikia azana naona kama na ngoja nini, ngoja nikimbilie kule. Kwa hiyo ni mazingira mazuri yananijengea. Ni mazingira mazuri na namshukuru. Yani sasa hivi nikisikia azana naona kabisa nafsi kuna kitu inaniambia we unangoja nini hapa? Unafanya nini? Dakika zako 5 tu. Kwa hiyo nakimbia msikitini mara moja, na ukiniangalia kwa mbali kasigida kameanza kwa sababu nina speed ya pale. Kwa hiyo nashukuru sana hii familia mpya niliyoipata, naiombea kwa Mungu tuendelee kushikamana na kuhimizana. Sina mengi sana kwa sababu kuna sehemu nyingine huyu anajua, nimkaribishe naye. Karibu Bwana Kikwete kutoka Chalinze.
Asalamu alaykum jamani.
Alaykum salam. Fulani.
Sijui kwa nini kikitajwa kile kitu kila mtu anatabasamu. Tuendelee.
Haya, kama nilivyosema jamani, ndugu zangu, dakika sasa hivi kikifikia kipindi kama kile, hata MC akitangaza kwenye sherehe kidogo kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye chakula, mtu hata mawazo yake tena kusikiza pale kidogo ngumu. Hakuelewi kabisa. Alivyosema jamani, hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi kuna ile jumuiya ya maridhiano kwa ajili ya masuala ya amani, lakini kubwa zaidi amani hii tunayozungumzia leo ni amani ilishatengenezwa na wazee wetu, wazee kama Mzee Nyerere walitengeneza amani hii. Kwa hiyo na sisi tuliobakia kwa wazee hawa, hem, tusikilize kidogo, tumsikilize hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, yapi nayo. Kwanza tunataka tuzungumze na Watanganyika na tuelewe kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani. Na nazungumza hivi kwa sababu wakati tunapigania uhuru, tulipigania uhuru kwa ajili ya kuweza kuokoa vizazi vyetu hivi, na sio mambo mengine, sio vitu vingine, ni hivyo. Tunataka nchi yenye amani. Tunazungumza kwa sababu nchi hizi Tukiangalia wageni, tukiangalia majirani zetu hapo, tukiangalia Kongo, tukiangalia Kenya, tunaona kila siku katika nchi yetu sisi tunabaki kuwa kigezo kizuri katika nchi yetu. Tunazungumza hivyo na hivyo, hata waandishi wa habari mnazungumza, mnapozungumza hivi mnafahamu hilo. Kwa hiyo amani ya nchi yetu hii haitunzwi tu hivi, bora imekaa tu, lakini kuna viongozi wa dini ambao wapo, kuna viongozi wanafanya shughuli zao, kuna viongozi wanawiwa na maendeleo ya taifa letu. Namshukuru sana kijana wangu huyu Michael, shehe mdogo mdogo tu, mdogo mdogo, lakini anazungumza vitu vizuri sana katika nchi yetu, na haya ndiyo matunda ya nchi ya amani. Kwa hiyo leo wasanii mbalimbali wanafanya shughuli zao, viongozi wa dini wanafanya shughuli zao chungu nzima, lakini tunabaki pale pale kwamba ni kwa sababu ya nchi ya amani. Na katika kuelekea uchaguzi, mashehe wetu tunawapa kazi hii ya kuendelea kuhubiri amani katika nchi yetu. Amani lazima itunzwe katika nchi yetu. Bila hivyo hata shehe hapa asingekaa na kuzungumza. Tunazungumza hivyo kweli? Shehe asingeweza kuzungumza tu akazungumza hapa, hawezi, kwa sababu amani hamna. Ndugu zetu wa Kongo huko wanahangaika kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Lakini tunazungumza katika swala zima la amani na nchi yetu. Tunarifaa vipengele alivyosoma ustazi wetu kwamba nchi yetu, kwamba sisi wanadamu lazima tuunge udugu. Sasa hili litazungumzwa na rais mstaafu wa awamu ya 4. Alikuwa na haya. Hii kazi hivi vyombo vyote vya kwangu hivi. Kimeshazoea kukaa kuzungumza kwenye maiki moja bana. Lakini haya tafanyaje? Waislamu, assalamu alaikum. Kwanza nimefaidika sana kuwaona mkiendelea jambo lenu la kuweza kukumbushana mawili matatu. Na sisi wazee tukizeeka ndio maana mnatuona tuna vikao kama hivi. Ukiwa rais una majukumu mengi. Jakaa huku unaitwa hivi, unaitwa huku, unaitwa huku. Ndio kazi sema tutafanyaje? Lakini mwambie viongozi wa dini mbalimbali katika masala ya amani, katika masala ya kuweza kusaidia taifa letu, ni lazima watu wapendane. Umesema swala la sadaka. Kweli lazima utambue katika maisha kuna daraja. Kuna watu wa daraja la juu, daraja la chini na la kati vile vile. Lakini katika kipindi cha kuelekea uchaguzi na kwa Waislamu katika kipindi cha kuelekea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwahimize tu ndugu zangu Waislamu, tupendane. Hilo ni kubwa. Na hichi ni kipindi kizuri sana ambacho watu wanatoa sadaka zao, wanafanya hivi. Yasiishie hapo. Wapo watu kupokea simu za wenzao wanaona kero, na wakiwemo Waislamu wenzao. Isiwe katika kipindi cha Ramadhani basi ndio kipindi cha kupendana sana. Ukiona takao umebipiwa unapiga. Lakini vipindi vingine sivyo. Tuyatoe madaraja yetu. Aliyokupa wewe ndio kamnyima huyu, na aliyomnyima huyu ndio kampa huyu. Tukisema hivyo nafikiri tunaanza kuelewana. Sisi viongozi tupo, tunatoa kile kilichojaliwa, lakini hakuna mtu yoyote, hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya kupendana. Hili liwekeni katika moyo wenu na Mwenyezi Mungu akawabariki katika hilo. Nimefurahi sana kumuona Sheikh nani?
Sheikh Abubakar.
Sheikh Abubakar, lakini sio Zuberi. Asalamu alaykum.
Salam.
Sura yako ilikuwa kama inakuja kuja hivi. Wewe mtu wapi?
Hapa Ilala Alamudi.
Oh. Maeneo gani?
Hapa Ilala ya Alamudi.
Alamudi. Ah, senti bwana. Sasa mbona kama hii sura naijua jua hii?
Shukran.
Ushafika Ikulu? Kipindi kile nikiwa katika ulifika eh?
Nalifika.
Ndio maana imekuja. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kusanya wazee hivi. Wanasema wazee ni dawa. Mnapokuwa karibu yetu na sisi huwa vijana tunapata ile ahueni. Kwa hiyo ni wahimizi wa Tanzania katika suala la amani, tupendane na tusiweke madaraja, na tumuombee rais wa taifa hili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wengine tupo naye karibu, anasema mzee upo naye karibu, ndio wazee tuliobaki sisi. Sasa sisi tumetangulia, lazima tukae naye tumwambie huku huku huku. Sasa ukikaa naye karibu ndio iwe nongwa. Maana watu wananongwa, haya bwana mzee, wewe ndio unakaa naye karibu. Lazima tukae naye karibu na tumwambie, kwa sababu Mungu ndio amefanya yeye awe pale. Waislamu takbir. Na mimi kumbe naweza. Sheikh Othman Michael niongeze material hivi. Nikikaa kule mambo yanakuwa mazuri. Lakini baada ya kusema hayo, nimpishe mzee wangu Mwinyi amalizie. Waislamu, wasalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mie nimewakumbuka, lakini ninachofurahi kwangu ni lile jukumu ambalo vijana wadogo wanafanya. Sheikh Othman Michael ni kijana mdogo, ana mawaidha mazuri ya kumpendeza mtu akasikiliza. Ukimuona kijana kama huyu, vile una wake wangapi? Mmoja au wawili kama mie? Kama mie, mashallah. Maisha ya mwanadamu ni hadithi. Tuko hapa kuitimiza ile hadithi, na ukishaitimiza linalobaki ni kumrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote yanayofanyika tunayafanya kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo kabla ya kile kitabu chako kufungwa, ni lazima uangalie lipi ambalo sijalifanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Mzee mwenzangu, naogopa,
Na kweli kabisa.
miaka yangu ni mingi, karibia 90 sasa. Kwa hiyo muda wote ukifika muda huo ni muda wa safari. Unabakiza miaka hiyo, Mungu akupa mingi ukafanya hivyo, sema alhamdulillah. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, pendaneni. Hilo ndo naliacha kwenu nyie. Mkishapendana hakuna chokochoko zozote, tukazungumza hili ukazungumza hili. Mashehe mnafanya kazi nzuri sana, na mimi nitamwambia Bisiti uje kutuombea dua, na kwa sababu umri wetu umekwenda, Ramadhani inakuja, umri haupigi hodi kusema mie sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Hapana, we mwenyewe tu ajiona kwamba mie sasa hivi adhuhuri ishafika. Kwa hiyo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumcha, na tupendane kama ilivyosema ile sura inasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hilo kaeni nalo mkijua mzee Mwinyi kasema hili. Ukitembea na hilo hakutakuwa na makando kando. Uislamu hauna makando kando, labda uyaanze wewe tu. Uislamu ni unyenyekevu, kupendana na mengine yote yaliyoko. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu akawabariki. Asanteni sana.
Tumalizie mwisho. Huyu
Sasa huyo mzee usiweze kumwacha hata siku moja.
Ehe. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, japo hapa sijaona mabibi, wako mabwana hapa. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nimefarijika sana na hasa haya mambo aliyoyazungumza shehe hapa yamekaa vizuri sana. Mimi niseme kwamba ni muumini mzuri sana wa mawaidha ya Kiislamu, kwa sababu singeweza kwenda katika njia ambayo sio kila kitu kinachofundishwa katika Uislamu. Sina maana kwengine huko hawafundishi hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu vinanitachi sana. Dini nyingine zimesema kabisa tuwarishe maskini na tuchinje na tufanye mambo mazuri. Nyinyi ninachokifurahia ni kwamba mnarudia yale yale yaliyopo hata kwenye Biblia. Naongopa ndugu zangu Waislamu oye! Kwa hiyo nimefurahi sana. Mimi niseme tu, katika maisha haya kumbukeni kwamba masikini mara nyingi huwa wanasaidiwa na masikini wenzao. Ukimwona tajiri anamsaidia masikini, ujue kuna kitu hapa. Kama nilivyosema katika hotuba zangu, ukiona nchi za nje zinakuja kubeba beba vitu hapa kutusaidia misaada yao, ujue kuna jambo. Hawawezi kuja burebure ndugu zangu, kuna kitu wanakitaka kwako. Na hili nalizungumza kabisa kwa sababu ninaamini kwamba nchi ya Tanzania imebarikiwa sana, na hasa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi hapa. Tudumishe amani ya nchi yetu. Nimeona, nimejionea mwenyewe Kongo, watu wanakosa makazi pale, watu wanauawa, na wanaouawa ndugu zangu ni masikini. Wale matajiri tayari wameshaondoka hapo. Mwenye uwezo wa kwenda kuishi Marekani amekwenda, mwenye uwezo wa kwenda kuishi wapi? Sasa amani ya nchi yetu wa kuitekeleza ni sisi wenyewe, si ndio shehe? Si ndio mzee wangu?
Kabisa tena.
We mzee upo tena?
Nipo.
Wasalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naona unahesabu uradi hapo.
Eh.
Sasa sina mimi uniombee uje kule hata Chato.
Eh.
Kwani wasaidizi wangu wako wapi hapa? Embo mwandikeni huyu mzee aje hata kunisalimia kule Chato. Mzee Abdurrahmani oe.
Oe.
Au sio jina lake? Kumbe nalikumbuka hili jina. Kwa hiyo nimeshukuru sana ndugu zangu. Tupendane. Watu watoe sadaka. Watu wapendane. Tusipoteze udugu. Hayo ndio mambo ambayo siwezi nikaongea nje ya shekhe aliyozungumza hapa, nitaharibu. Kwa sababu nje ya hayo nitazungumza kuhusu chama changu. Na hapa hatupo kwa ajili ya chama. Si ndio shehe? Wanaweza wakasema amekuja kwa shehe hapa kuomba kura. Lakini sijaja hapa kuomba kura. Nimekuja kwa masala ya amani tu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwezi unaokuja ni mwezi wa kujitolea. Ni mwezi wa watu kujitolea na mwezi wa kufunga. Wale waliomsahau Allah, kama kijana wangu Mtanga hapa, yeye alikuwa akiona msikiti ni sawasawa na kituo cha polisi, lakini kadikrea hapa kwa shehe kwamba siku hizi ni mtu wa ibada.
Si ndio? Mungu akubariki sana. Lete mkono. Kabla ya kwenda jukwani, fanya ibada. I'm very proud of you and I'm sure you'll be the great.
Nashukuru baba, nashukuru baba.
Chuma cha Mkuranga mtani wangu upo. He. Haya. Kwa hiyo mimi niseme shehe, sina mengi ya kuzungumza. Watu wakitajiwa baada ya tukio hili wanasubiri mheshimiwa nikizungumza nikimaliza. Hakuna atakayezungumza juu yangu. Wanajua kabisa kinachofuata ni menyu. Sasa kwa bahati nzuri leo nimemwambia shehe alichokisema, nikamwambia unabuni kufanya nini? Akasema nimeandaa sijui biriani nini na nini. Nikasema a, hao wapo kwa ajili ya Allah, maji tu yanawatosha. Kwa sababu bajeti zetu kuelekea uchaguzi hivi tunawahitaji sana mashehe, wasipoteze hata gharama za mafuta kwenye magari yao. Au naongopa shehe? Maji oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapenda sana. Shehe, unajitahidi sana. Kama huu umma unakuja unatoa sadaka, kwa Mungu kuna kiti chako. Nasema hivi kwa sababu ninafahamu kumlisha mtu ni kumlisha. Ulisema kumlisha ni kufanya nini? Ukimlisha mtu chakula ni sadaka. Ah, subiri kwanza, namuuliza shehe. Aliyosema ni nani huyo? Embo mkamateni huyo. Ni sadaka, si ndio? Kwa hiyo nataka niseme sadaka hii Mungu atakulipa. Nina amani utafanya makubwa sana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna ambaye anayejaliwa kama anayetoa. Matajiri wengi wanafanya hivyo. Niliwauliza wengi, lakini sitaki kutoa siri zao hapa, kwamba kwa nini mnafanikiwa. Wanawalisha maskini, wanachinja, wanawapenda wajane, mayatima. Kwa nini Mungu asikupe? Ukimvalisha yatima, umemvalisha nani unasema? Hivi hata Qur'an nani shehe yuko wapi hapa? Wewe shehe nani? Hebu simama bwana. Simama, njoo bwana. Utanisamee. Wewe unaitwa shehe nani? Asalamu alaykum. Una jina tena la shehe mtume kabisa. Unasema ukiwavalisha mayatima umefanya nini?
Nimesahau.
Hilo umelisa. Mbona mimi nafahamu?
Nimekuachia wewe kwanza.
Nataka ulijibu hapa hapa.
Hapa siwezi kujibu.
Chuma cha Mkuranga njoo hapa. Tunamaliza jamani, ndugu zangu, manake anasema shehe.
Inapoa.
Wasalamu alaykum. Tukiwavalisha mayatima na kuwalisha tunakuwa tumefanya nini?
Tumetoa sadaka.
Sadaka, si ndio? Anasema ukweli ndugu zangu. Chuma oe. Haya, nenda bwana. Baada ya kusema hayo ndugu zangu,
Nakuulizaje mkubwa, safari hii tutakuwa na sadaka ya Ramadhani huko Ikulu?
pale Ikulu nimeongea na Mama Samia tena, ambao mtakuwa first priority, eti mtapata priority mashehe na viongozi wa dini mbalimbali.
Ndio. Sawa kabisa.
Tena wazee muwai mapema. Kuna ule mtindo wa kusukumana sukumana, mimi sipendi hivyo.
Ndio.
Muwai pale, kuna VIP ya kwenu nzuri sana. Ramadhani oye!
Oye.
Wazee oye!
Oye.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Utakuja bwana.
Haya sasa.
Jina lako nani vile?
Jina langu kama alivyokuambia Sheikh Abubakar.
Nani? Shehe nani? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa hapa Tanzania.
Acha Tanzania. Si tuna makabila, mimi ni Msukuma. Wewe? Wewe ni nani? Mimi ni Msukuma.
Mimi ni Mwarabu.
Wewe ni Mwarabu? Wale wa migration wapo hapa? Haya bwana, hapana bwana, nafahamu kabisa wewe sio wa migration na tutazungumza vizuri baadaye.
Ndio. Ndio.
Mtachukua maelezo yake huyu.
Sawa.
Jamani, tunaye leo ndugu yetu Mtanga ametutembelea hapa kwa Sheikh. Maujiko ujiko.
Ujiko.
Leo tuko kwa shehe na leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumsalimia bwana. Leo tupo tunafanya vitu vyetu bwana. Yaani hapa tupo na kashehe, tunapata kadua ketu, mambo yanaendelea. Babu ujiko ujiko.
Ujiko.
Kamutanga. Kamutanga. Leo umekuja hapa. Kapacha bwana. Na kuona.
Leo kapo live.
Tuko live.
Tuko live leo na mashehe wetu.
Ndio.
Hapa kama unavyojua hakinuki lakini kipo.
Tunapata kadua. Umeandaa pilipili?
Aka pilipili kapo kwenye mfuko.
Mimi nina kandizi hapa.
Hapa hakinuki lakini kipo.
Kila kitu kinakwenda kama kilivyotakiwa. Maujiko ujiko.
Ujiko bwana.
Ujiko.
Ujiko.
Haya, asanteni jamani.
Jamani, tunashukuru sana. Tuko pamoja na nyinyi.
Inshallah.
Tuache ratiba iendelee sasa. Sheikh, karibu.
Inshallah.